Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo tutaenda kusoma pamoja Zaburi ya 91 kwa ajili ya kutupeleka kwenye tafakari ya asubuhi, na baadaye tutaenda kuingia katika maombi ya asubuhi. Naomba tafadhali tutasoma kwa kupokezana Zaburi ya 91. Zaburi ya 91. Tunatafakari pamoja. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atatuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atatufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo dhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni mwako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki, kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta katika miguu. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Utaniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi kidogo tutafakari. Hii ni tafakari kidogo ngumu, ni nzito, lakini kumbuka ni ahadi za Mungu, kwa sababu sisi tunaenda katika inaitwa social pact. Mahusiano yetu na Mungu ni agano, ni ahadi. Anasema ukiamua kukazana kumpenda Mungu, kariandorobose, umeamua kumpenda Mungu, anasema kwamba mambo matano yatatokea kwenye maisha yako. La kwanza, anasema utakuwa umekaa uvulini mwa Mungu. Anasema mbawa zake Mungu zitakufunika. Anasema wewe utakuwa katika ngao, yani umekaa nyuma ya kitu, afuta kitu kinakulinda, maadui wanakuja wakuoni. Haleluya. Anasema cha tatu, anasema nitakupa neema kwamba yatapotokea hata magonjwa mabaya katika nchi au matatizo magumu, wataanguka watu 10,000 kushoto kwako, watu 10,000 kulia kwako, 1,000, lakini wewe utaguswa. Kwa nini? Kwa sababu jicho la Bwana li juu yako. Haleluya. Anawaangusha maadui zako wanaokuja. Mpendwa, kumtegemea Mungu ni hatua ambayo ni tabia ya kila siku. Anaposema umekazana kunitafuta, manake unamuomba Mungu asubuhi. Umekuja leo asubuhi kwa ajili ya tafakari ya neno, umefanya jambo jema, ndio kumtafuta Mungu. Usiogope. Utamtafuta Mungu mchana, utamtafuta Mungu jioni. Mungu anataka moyo wako. Unakapoweka moyo wako kwa Mungu, Mungu naye ataanza kuhangaika na mambo yako. Atafungua njia ambazo zimefungwa, atawapiga maadui zako kabla hawajatokea. Anasema kitu cha ajabu sana. Anasema sio tu kwamba nitakulinda katika maisha haya, anasema kwamba wewe mabaya hatakupata. Kwa sababu yuko Mungu amesimama mbele, umekaa nyuma ya ngao. Ile ngao ndio inapiga mabaya. Pendwa, nilikwambia tangu asubuhi kwamba Mungu anajua vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Tunapambana na mapepo wabaya, tunapambana na wachawi, tunapambana na washirikina, tunapambana na watu ambao wameingiziwa roho za shetani. Kwa sio watu, usipambane na mtu. Yule mtu unayemwona ni mtu mzuri tu, Mungu amemuumba kwa utukufu wake, lakini ameamua kutumika na shetani kwa ajili ya kutimiliza makusudi ya shetani. Kwa usije ukaanza kumwangalia mtu, anza kupambana na ile roho inayofanya kazi ndani yake. Yeye hajielewi.
Kwa ile roho chafu, kwa sababu ameiruhusu katika maisha yake, ile roho chafu inampelekesha. Ukijifunza hilo, utakuwa umevuka hatua kubwa sana ya kiroho, kwa sababu hutawaangalia watu unawaona. Ndio maana Bwana Yesu alipokuwa anatembea na Petro, Petro akaanza kumwambia, mimi Bwana nitakutetea katika hatua zako zote, hutapata matatizo. Akaambia, kaa kimya shetani. Akumaanisha shetani ni Petro? No, Petro aliingiwa na roho ambayo sio ya Mungu, roho ya kibinadamu, na Yesu akaitambua, kwa akakemea shetani lile roho ndani mwake. Ndio maana Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 17 ameeleza vizuri, kupigana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali juu ya mamlaka, juu ya falme. Kuna mtu ambaye ameamka asubuhi leo anakuonea wivu. Ni mamlaka za mapepo na majini katika mahali unapoishi, ni mamlaka za wachawi na washirikina katika, na wale sio wao, ni yule roho mchafu wa kuzimu. Kwa maana kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema kwamba kwa maana kazi ya shetani ni kuua, kuchinja na kuharibu. Kazi ngapi? Tatu. Ya kwanza kuua, kuua mambo yako yasiende, kuua mipango yako isiende, kuharibu biashara zako, kuchinja na ni kabla ya wakati wako. Ndio maana Biblia katika Zaburi tuliyosoma 91 ule mstari wa mwisho anasema kwamba kwa siku nyingi nitakushibisha. Keri ndorobosa. Kuna majira ya kushibishwa na Mungu, anasema siku nyingi. Biblia katika kitabu cha Zaburi 37 anasema nilikuwa mtoto, nikawa kijana, leo mimi ni mzee, sijamuona mtu anayemcha Mungu, anayekuja kusali asubuhi, anayekwenda mchana akisali, jioni akisali, akisoma neno la Mungu, akimtafakari Bwana maisha yake yote. Nimekwambia kwamba mwanadamu kwa siku kulingana na sayansi ana mawazo 12,000 kila siku, yani minimum mpaka 24,000. Masaa yale ambayo Mungu anakuwa amempa uzima, ana mawazo 12,000 mpaka 24,000 katika kuwaza. Ndio maana nasema ombeni bila kukoma, maana katika kila mawazo yako mtangulize Mungu. Unapoanza kutafakari, anza kutafakari na Bwana. Unapomaliza kutafakari, tafakari. Ndio maana nasema kwamba mawazo mabaya ndio chanzo cha matatizo makubwa. Watu wengi walikuja, walikuwa na matatizo ya uzinzi katika huduma, ana tamaa, ambie mchungaji, nimejitahidi, nimeshindwa. Mpendwa, unavyowaza ndivyo unavyokuwa. Hakuna uzinzi unaofanywa kwa ghafla. Hakuna dhambi anaoifanya mwanadamu amekurupuka tu anatoka mbio anaenda kufanya dhambi. Kuna mawazo yalikuja. Kwa ukikemea mawazo, mbegu ya maisha ya mwanadamu ni nini? Mawazo. Kwa ukishinda kwenye mawazo, ina maana matendo yako huku yatakuwa ya utukufu. Ndio maana ukijana mawazo ya Mungu unakuwa na tabia ya kiungu na watu wanamuona Mungu katika maisha yako. Asubuhi ya leo tunapoenda kuomba kwa ajili ya kuomba ule ulinzi na kupambana ule uwele upitao usiku na mshale upitao mchana, kulingana na Zaburi 91, ninaona kila aina ya changamoto, kila aina ya vita ambayo iliinuka na adui katika maisha yako ikisambaratika katika jina la Yesu. Tusimame. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu unanipenda, kwa sababu unanipenda Bwana, umenipa ahadi za kutisha. Ninaogopa, lakini nakushukuru kwa sababu zinanifanya nikupende zaidi. Asante Yesu kwa kunirejesha kwa Baba. Asante Yesu kwa kunifia niwe na uzima. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya sumu katika maisha yangu ninaivunja katika jina la Yesu. Ewe sumu yoyote katika viungo vyangu, katika mwili wangu, katika mawazo yangu, katika akili yangu, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote ambayo inaleta wingu katika maisha yangu, wingu la kushindwa, wingu la kuishiwa, wingu la kukosa mafanikio, ewe nguvu ya wingu, shindwa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya ukuta ambao adui ameuweka na unanitenga mimi na mapenyo yangu na mafanikio yangu, ewe ukuta, ile nguvu ya ukuta ambayo ilibomoa ukuta wa Yeriko, ninaamuru asubuhi ya leo, bomoa ukuta wa maisha yangu, bomoa ukuta unaonizuia mafanikio, bomoa ukuta unaonizuia kwenda mbele katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba aina yote ya uovu, aina yote ya siri za uovu katika maisha yangu, haribika, haribika katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Ninakataa kila aina ya laana, kila aina ya vitisho vya mauti, vitisho vya uharibifu kupitia ndoto. Ninafuta ndoto zozote za mapandikizi ya shetani katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba chochote kinachotokea kwenye maisha yangu kwa sababu ya ndoto ambayo ilipandikizwa kwangu, ewe matokeo ya ndoto, futika, futika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila aina ya vita, kila aina ya vitisho vya ndoto kuhusu mauti, Baba, ninavunja na kuharibu. Neno lako limesema, kwa siku nyingi utanishibisha na kwa raha utanifurahisha, kwa maana uko nami. Ninaomba sasa Bwana, zile ahadi zako katika Zaburi 91 zikatimie katika maisha yangu, zikatimie katika kizazi changu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya ndoto za uovu ambazo watu wengine wameota kwa niaba yangu, Baba, ninaomba aina yoyote ya ndoto za uovu ambazo watu wameota kwa niaba yangu, ewe ndoto ya uovu, futika katika ulimwengu wa roho, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, wakati ambapo Bwana utulivu umetokea kwenye maisha yangu, nipe utulivu moyoni mwangu. Baba, fungua malango ya mbinguni, niachilie baraka Bwana, nifanikiwe katika uso wa nchi, katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo ufungue malango ya furaha, malango ya haki katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, naomba unihifadhi katika mbawa zako, kinyume cha adui. Enyi adui, mnatafuta nini? Haya, kufa, toka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya maji ya sumu ambayo nimekunywa, chakula cha sumu ambacho nimekula, ng'oka, achia mwili wangu, achia roho yangu, kufa kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya jeraha la uovu kwa sababu ya vita vya kiroho ambao nalibeba, ninalifuta kwenye mwili wangu, ng'oka kwa jina la Yesu. Alama yoyote ya shetani katika viungo vyangu, futika, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya madhabahu ambayo inatuma magonjwa juu yangu, juu ya familia yangu, ewe madhabahu, ewe madhabahu, ungua kwa moto, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru mwili wangu, e mwili wangu, ninakuamuru katika jina la Yesu, kataa magonjwa yoyote aliyokupandikizia shetani. E mwili wangu, nakuamuru kwa jina la Yesu, kataa kutenda dhambi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mwezi huu ambao Baba unaisha na tunaelekea mwezi wa tatu, e Bwana, ikiwa ni siku hii Bwana ya mwisho ya mwezi wa pili, ninaomba napotoka haya malango ya mwezi wa tatu, Baba fungua kwa ajili yangu. Ninaomba mwezi wa tatu ukawe ni mwezi wa mafanikio yasiyo ya kawaida katika maisha yangu. Naomba mwezi wa tatu ukawe ni mwezi wa kuinuliwa viwango vingine katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru sana kwa ajili ya mwezi wa Februari. Asante kwa neema, asante kwa baraka, asante kwa ulinzi. Sijaugua mwezi wa Februari, sijapata shida mwezi Februari, nimepata chakula na maji mwezi Februari. Nimeuona mkono wako, nimeuona uso wako, umenilinda na mauti, umenilinda na mabaya. Baba, ninaukabidhi mwezi wa tatu, malango ya mwezi wa tatu, funguka kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Hakika sitahesabika na watu waliokufa katika mwezi wa tatu, sitahesabika na watu walioharibikiwa katika mwezi wa tatu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba katika mwezi wa tatu biashara yangu ikalete heshima kwa jina la Yesu. Naomba katika mwezi wa tatu Baba ukaguse akili zangu, Ninaomba Baba, shika kichwa chako. Baba, naomba ukaguse akili zangu, naomba mafunuo Bwana, nipe macho ya kuona, nipe masikio ya kusikia katika jina la Yesu, nipe mdomo wa kuongea. Baba, nisaidie nikaone ulichokusudia. Mwezi wa tatu ukawe ni mwezi wa mabadiliko, ukawe ni mwezi wa baraka, ukawe ni mwezi wa utukufu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo mazingira nayoishi yafunguke kwa ajili yangu. Baba, ninaomba kibali, wale watu uliokusudia wanibariki katika maisha yangu, ninaomba nikutane nao Baba, wakanibariki pale ambapo jina langu linatajwa, naomba likatajwe kwa mema, naomba likatajwe kwa kuinuliwa, kama jina la Yusufu lilivyotajwa, kama jina la Danieli lilivyotajwa, katika jina la Yesu. Ninafuta, ninafuta, ninafuta maneno yote mabaya yaliyotajwa juu yangu, yanayotajwa juu yangu, ninafunga vinywa vya adui katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote inayokula nguvu zangu asubuhi ya leo, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru, ninaikabidhi siku ya leo, ninaomba ushindi, ninaomba baraka kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa taifa la Tanzania. Asante kwa maana ilikupendeza tuzaliwa wa Tanzania. Baba, tunaikabidhi taifa la Tanzania, tunaomba amani ya Tanzania katika jina la Yesu. Tunamwombea rais wa Tanzania, Baba ukamtie nguvu, Baba ukampe hekima ili apate kusimama katika zamu yake, katika misingi ya haki na kuliongoza taifa hili katika makusudi uliyoweka katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya uongozi wa nchi kwamba Mungu ukawape hekima ili yale makusudi yako yakatimilike katika jina la Yesu. Baba, bariki uchumi wa Tanzania, bariki uchumi wa Tanzania. Tunaomba neema kwa ajili ya mvua. Tazama mazao yameiva na mvua imetoweka. Tunaomba achilia neema ya mvua Bwana, ili watu wako wakapate kufurahi na injili ya Yesu Kristo ikahubiriwe Bwana, kwa ajili ya watakatifu wa Tanzania. Baba, achilia neema ya mvua, mazao ambayo yanataka kuharibika Bwana yakapate kustawi vizuri. Baba, ponya taifa letu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo tunaiombea huduma ya Success Chapel kwamba Mungu ibariki Baba, lile kusudi ulilonalo ukapate kulitimiliza. Mapanzo yote ya shetani, mapando yote ya shetani katika huduma hii Baba, yang'oe mwenyewe Baba, yaondoe katika jina la Yesu. Kama kuna kosa limetokea Baba, ukalinyoshe. Kama kuna tatizo Bwana, tunaomba ukasaidie kutatua. Ibariki huduma hii Baba, yale makusudi ulioweka chini ya nchi yakapate kutimia. Baba, bariki viongozi wa huduma hii, ukawape moyo wa ujasiri wa kukuangalia wewe na kutimiliza kusudi. Tunakushukuru Mungu wetu, kwa maana wewe ni mwema. Asante kwa maana unajibu maombi. Asante maana unasikia dua. Tunakutukuza Bwana, tunakuabudu wewe peke yako. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa maombi haya Bwana. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na Mungu akutie nguvu, na Bwana akukumbuke kwa kuhudhuria kwako ibada ya asubuhi ya leo. Tutamke wote pamoja neema, na kisha Mungu awabariki. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana.